Leo nataka kuongea kuhusu economy. One thing, wakati Kenyatta aliingia kama president. Oh, okay. Mimi nimetoka. So, mimi nimetoka Roysambu. Roysambu bunge ya mwananchi hapo Roysambu, nimeweka bunge la mwananchi hapo. Si ni watu wa Raila damu. Tumesurvive kule kwa ngori mtu wangu mpaka mahali tumefika. So hatusimami. So I want to talk about the economy. Wakati Kenyatta aliingia, mzungu, tulikuwa side ya European. Tulikuwa side ya wazungu. Na wazungu ni macapitalist. Oginga Odinga alikuwa mtu wa communist, alikuwa mcommunist. And then ukiangalia miaka yote tumekuwa side ya Europeans, eh? Hatujasaidika mpaka ile siku Raila Amolo Odinga alishikana na Kibaki tukaenda China. Because Chinese ni macommunist. Mcommunist, kuna tofauti ya mcommunist na mcapitalist. Mcapitalist anadealingi na mtu mmoja, kama ni president anampea pesa, mwananchi akuwe na shida, mwananchi aumie, ndio at least waweze kucontrol inchi. Mcommunist mchina anakuulizanga unataka pesa ngapi? You want 500 billion? What for? Kutengeneza barabara. Mchina anatengeneza barabara alafu anakudai. Mumeona development ya hii Kenya kuanzia wakati tumeenda China ama wakati tumerudi kwa wazungu? Wakati tumekuwa na mchina. So I'm telling anyone mwenye anafikirianga UDA itasaidia hii nchi, takataka wewe. Hii nasema hivi, mtu yoyote ako hai ama amekufa ama atazaliwa nafikiria UDA inaweza saidia hii nchi, takataka wewe. Sababu so Gachagua, I'm coming, nakuja kwako nikuonyeshe vile umeuza watu wenyu, na with time watakurarua. Wakati saizi nasema UDA isaidie inchi sababu wameturudisha wapi? Wameturudisha US. Elections zenye zimepita ilikuwa ni Mchina versus US. Na wakatengenezea Ruto akaingia pale ikiwa hajaingia. Sasa Ruto ameshindwa, hii nchi ataifanyia nini? Tungekuwa na Raila saizi kumekuwa na kitu inaitwa BRICS imeformiwa. Brazil, Russia, India, China na South Africa. Hizo zingine zinakaa baadaye bro. Sasa wale tunaangalianga kama ni soko. Ndio nawaambia hii nchi hakuna mahali tunapelekwa na Ruto. Tunaangamizwa. So wakati ukiangalia soko, unaangalianga population ya soko ni gani. Tukiangalia China, India na Russia, au watu ukiangalia population ya nchi ya dunia mzima ni around 7 billion people. So wale already wako na 40%. Hizo ni nchi ngapi? Nchi tano. Wako na economy ya over 16 trillion US dollars. Hiyo inamaanishaje? Sasa Raila angetuingiza huko na tungekuwa na shida. Unaona? Kwa hivyo ndio naambia mtu yote ako UDA, kumbafu wewe, ulituuza, mlikubali hatuko mahali kasia nyinyi. And na hatuwapendi. Nikimalizia.
Haya,